Naomba usipige kelele. Mimi sio mwizi.
Kama wewe sio mwizi, kwa nini wanakukimbiza? Na kwa nini umeingia ndani kwangu? Pole sana. Hizo ndio changamoto za kazi. Sasa wewe pumzika, mimi nitakuficha na wala sitamwambia mtu kama uko huko ndani.
Asante, nitashukuru sana.
Kuwa na amani. Lakini na vipi kuhusu pikipiki yako?
Pikipiki haina thamani ya kuzidi uhai wangu.
Okay. Feel free. Usijali, hayo yote yatapita. Usiwe unawaza kama hivyo. Twende basi ndani nikakuliwaza.
Hakika nimeenjoy. Yaani umenifanya nifurahie sana penzi lako. Kwa kweli wewe ni mtamu.
Nilijua tu lazima utaenjoy. Na ni haki yako kupewa unachostahili. Nimefurahi kwa kuwa umejua mimi ni mtamu. Leo sitaniita CHAUTAMU.
Kwa nini nikuite CHAUTAMU? Itapendeza kama nitakuita jina lako. Alright. Naomba uniambie jina lako unaitwa nani?
Wananiita CHAUTAMU.
Acha masiara basi. Hebu niambie unaitwa nani?
Kama huamini basi nimeshanikera. Nimekununia.
Basi naomba nisamehe CHAUTAMU wangu.
Kuna mapenzi yanakuja kama baraka,
Nipe changu uondoke, maana ulikuwa unakukimbiza ushaondoka. Kwa hiyo fanya uondoke.
Mbona sikuelewi? Nikupena.
Oya, babae. Mbona unaleta pigo za kujuana? Yaani nishakupa utamu, afu unataka kufanya mazoea. Usiniletee pigo sizo, nitapiga kelele za mwizi sasa hivi. Fanya kulipa changu. Nipe changu. Watu waje kukufanya hakuna. Nipe changu babai, vipi? Allah. Nakuja.
Kwani shilingi ngapi unanidai? Shika.
Vipesa vyenyewe vilingana hata na utamu niliokupatia. Utafanya nauli.
Kuna mapenzi yanakuja kama baraka, lakini mwisho wake unaacha majeraha. Kila utamu una bei yake. Cha utamu ulinionyesha penzi lako, nikapotea kwenye macho yako. Sasa moyo wangu naumia kimya kimya. Cha utamu niliamini tutadumu, lakini mwisho wake ni huzuni. Mapenzi yameniacha na maumivu.
Ndio mama, unanitafuta nini mimi? Saa hizi ni saa 7 usiku. Unaweza kuniambia umetoka wapi? Niambie ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Umetoka wapi?
Utamu ulinionyesha penzi lako, nikapotea kwenye macho yako. Sasa moyo wangu naumia kimya kimya. Cha utamu niliamini tutadumu.